Wapendwa na waheshimiwa sana mapadri, wapendwa watawa mlioko nasi hapa, wapendwa familia ya mama yetu mpendwa Margareta, watoto, wajukuu, ndugu, jamaa, marafiki wa karibu na wa mbali, wapendwa wageni mlioko hapa, mliokuja kushiriki kumsindikiza mama yetu mpendwa Margareta katika safari yake ya kuelekea mbinguni, wapendwa wageni wa viongozi labda wa serikali au tuseme viongozi mbalimbali mlio nasi hapa, basi kwa umoja wetu taifa la Mungu, waombolezaji, tumsifu Yesu Kristo. Mama yetu Margareta amekwisha maliza safari yake ya hapa duniani na sasa ameanza safari nyingine kwa kupitia kifo, safari ya umilele. Tumefika hapa kwa pamoja ili tuweze kumsindikiza kwa sala zetu, kwa maombezi yetu na kwa nia zetu njema, ili mama yetu mpendwa amalizie safari yake kule mbinguni. Safari aliyoianza, safari ya imani, safari ya wokovu, safari ya ukombozi aliyoianza siku ile alipobatizwa akawa mwana wa Mungu. Na katika kuzingatia maisha ya ukombozi akaishi katika imani yake vizuri na akapigania maisha ya kufika mbinguni kwa kadiri tunavyofahamu, tena kwa bidii kabisa. Na ndio maana hata tunapomsindikiza katika safari hii yake ya mwisho kwamba tumeachana naye kimwili, lakini tunafanya hivyo kwa furaha ya kipekee ndani mwetu, kwa kuwa mama alikuwa mcha Mungu. Katika kitabu cha Matendo sura ya 10 aya 34, pale ambapo Petro aliongea na ile familia ya Kornelio, aliwaambia kwamba hakika anajua kwamba Mungu hana upendeleo, lakini akasema kwa wale wenye kumcha Mungu katika haki, hao watakubaliwa na Mungu, hao watakubalika mbele za Mungu. Nirudie tena kwamba kwa kuwa mama yetu mpendwa aliishi maisha yake ya kiimani kwa bidii kwa kadiri tunavyofahamu, basi alikuwa mcha Mungu, mtendaji wa haki. Kwa kumcha Mungu na kutenda haki, tunaweza tukavuna na kufurahi kwamba tunamsindikiza mama yetu anayemalizia safari yake kule mbinguni. Wapendwa ndugu zangu waombolezaji, katika shangilio la ibada hii tumesema, tumesali, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari. Wapendwa waombolezaji, sisi ni wana wa taifa la Mungu. Ndio maana tunasalimiana taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Asanteni. Sote tumebarikiwa. Hakuna ambaye hajabarikiwa hapa. Hakuna ambaye anamfahamu Mungu na anayemkiri Kristo kama Bwana na Mkombozi Barikiwa inatufariji siku hii ya leo tunapomsindikiza mama yetu mpendwa katika safari yake ya mwisho, mama mpendwa Margareth. Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Wapendwa, neno la faraja kubwa, neno linalotutia nguvu, hasa nyinyi ambao mmeondokewa na mama, neno linalotuzidishia imani, linalotuzidishia matumaini, linalotuzidishia hata furaha katika Bwana, kwa vile mama yetu mpendwa amesafiri vizuri hapa duniani, na kwa hakika sala zetu hapa katika umati huu, umati uliobarikiwa, taifa lililo teule, taifa la Mungu, linatoa sauti ya kumwomba Mungu, huyo Mungu aliye na upendo, huyo Mungu aliye na huruma, huyo Mungu mwenye kusamehe, ampokee mama yetu katika ufalme wake wa mbinguni. Urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Ufalme huo ni kule kwa Baba yetu wa mbinguni. Tumesema kwamba sisi ni taifa la Mungu na taifa la Mungu limebarikiwa. Kwa hivyo sisi wote wana wa taifa hili tumebarikiwa, kila mmoja wetu amebarikiwa. Sasa tumebarikiwa ili na sisi tubariki. Tumebarikiwa ili na sisi tufanye nini? Tubariki, tuwe baraka kwa wengine. Mama yetu mpendwa katika maisha yake aliyoishi hapa duniani amekuwa baraka kwa watu, sio tu kwa watoto wake na wajukuu zake na wanani, bali amekuwa baraka kwa watu, baraka kwa jamii, ambaye anamfahamu sana huyu mama na ambaye katika kumfahamu hivyo, kama si kweli, inua mkono wako juu niambie sivyo. Mama amebarikiwa, mama ametunza imani yake vizuri, mama amekuwa na matumaini ya kupata heri, na maisha yake ya heri aliyoishi hapa duniani kwa jitihada zake na kwa jitihada za wengine walioweza kumfanya jinsi alivyo mpaka kufikia kifo chake, ni heri ambazo zimemwandalia heri ya milele kule mbinguni. Ninapozungumza hapa, sina wasiwasi, sina mashaka kwamba kwa kuwa alibarikiwa katika wana waliobarikiwa, hakika atabarikiwa pia kule mbinguni kwa kushirikishwa ufalme wa Baba yetu wa mbinguni. Naomba nirudie tena kwamba hatupo wabarikiwa bila na sisi kutoa baraka. Kama nilivyosema, mama yetu amekuwa baraka kwetu sisi katika jamii ya watu, hasa wale walioishi karibu naye, hususan familia yake, ukoo huo na kadhalika na kadhalika. Watu wote ambao wamewahi kukaa na mama lazima wamebarikiwa, hasa watoto wake ambao wamepata malezi mazuri, malezi ya kudumu, malezi ya kupamba maisha ya Kikristo vizuri. Na kwa kuwa sasa sisi tumebarikiwa, sisi ni wana wa Mungu, sisi ni taifa la Mungu, tunapaswa kuwa baraka kwa wengine kutokana au kulingana na hili somo la Injili tulilolisoma. Hizi heri ambazo tumesoma na tumekuwa tunazisoma mara kwa mara ziweze kuwa ndio nguzo zetu sisi za kujibariki na kubariki wengine, ili sote kwa pamoja tutembee pamoja katika safari yetu ya imani, katika safari yetu ya ukombozi, tupate kufikia ukombozi kamili wa kushiriki.